Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Rose Cyprian Tweve, mbunge viti maalum kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa sasa Hospitali ya Taifa ya Muhimbili na Hospitali ya Benjamin Mkapa zimeanza kutoa huduma ya uvunaji na upandikizaji wa figo nchini tangu mwezi Novemba 2017 kutoka kwa wachangiaji walioridhia. Hadi sasa hospitali ya Taifa ya Muhimbili imepandikiza figo 62 na hospitali ya Benjamin Mkapa imepandikiza figo 18. Aidha, kwa upande wa upandikizaji wa moyo, serikali inaendelea kujenga uwezo wa ndani wa kutoa huduma hiyo. Mheshimiwa Naibu Spika, kutokana na kuongezeka kwa mahitaji ya upandikizaji wa viungo nchini kama ambavyo mbunge ameainisha, serikali imeandaa mswada wa kutunga sheria itakayoongoza taratibu za uvunaji, utunzaji na upandikizaji wa viungo ambavyo ipo kwenye hatua ya ukusanyaji wa maoni kutoka kwa wadau. Hata hivyo, kwa kuwa huduma zimeanza kutolewa, kwa sasa nchi inatumia miongozo ya kimataifa inayosimamia uvunaji na upandikizaji wa viungo.
Mheshimiwa Rose Cyprian Tweve, swali la nyongeza.
Nakushukuru Mheshimiwa Naibu Spika. Kama ulivyoainisha Mheshimiwa Naibu Waziri, kwa upande wa figo kama taifa tumepiga hatua kubwa sana, pia kwa kutumia wataalamu wetu wa ndani. Lakini utakubaliana na mimi kuwa kumekuwa na ongezeko kubwa sana la magonjwa yasiyoambukizwa ikiwemo kisukari, magonjwa ya moyo na magonjwa ya figo. Sasa swali langu kwa serikali ni lini mchakato huu wa kuandaa mswada utakamilisha? Kama ulivyoonyesha, saa hizi tunatumia utaratibu wa kimataifa. Ni lini mswada huu utaletwa hapa bungeni ili kutupa nafasi sisi ambao tuko tayari kuchangia viungo vyetu kama vile figo tuweze kufanya hivyo? Na sheria hii itaruhusu sasa wale wenzetu ambao wanafikia mwisho wa maisha yao wataweza kuchangia viungo vyao kama vile figo na moyo ili kuwasaidia Watanzania wenzetu wenye uhitaji wa viungo hivyo waweze kuboresha afya zao na kuendelea kujenga taifa letu. Nakushukuru sana Mheshimiwa Naibu Spika.
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Afya, Mheshimiwa Dr. Mollel, majibu kwa kifupi.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwanza nianze kwa kumpongeza Mheshimiwa mbunge kwa jinsi ambavyo amekuwa akifuatilia sana huduma za watu wake wa Iringa. Amekuwa akiwasiliana na sisi sana, hasa wagonjwa wake wanapokuwa Bugando, Muhimbili, KCMC na kwingine. Amekuwa akifuatilia kwa karibu sana. Nadhani ndiko alikojifunzia kwamba haya matatizo yanatakiwa yashughulikiwe haraka sana kwa sababu yanasumbua wananchi. Mheshimiwa Spika, Naibu Spika, swali lake ni kwamba ni lini? Kwa sababu kama nilivyosema kwamba tuko sasa kwenye hatua ya kukusanya maoni ya wadau. Kwa hiyo kwenye bunge la mwezi wa 9 tutaleta mswada kwa ajili ya kufanya hivyo. Lakini Mheshimiwa Naibu Spika, niliombe bunge lako tukufu kwamba swala tu sio kwamba ni sisi kuja na sheria ya kuweza kuruhusu upandikizaji na kuvuna viungo. Swala ni kwamba ni kwa nini imeongezeka tatizo la watu kuharibika figo, la matatizo ya moyo. Hilo ndio swali kubwa. Na Mheshimiwa Spika, ni waombe wabunge wenzangu, kwa sababu sauti zao zinafika mbali na zinaheshimiwa na wananchi, zile za taratibu za kuzuia matatizo ya figo, za kuzuia kupata magonjwa ya moyo. Tutakapokuja wizara na mkakati, na mtaona wakati wa corona tulikuwa na mkakati mzuri ambao mmetusaidia, endeleeni kutuunga mkono ili kuzuia watu wasipate haya matatizo.